Kuna dada mmoja alikuja hapa anataka kuwa kiongozi wakati wa Magufuli. Kwa hiyo yule dada akashindwa. Kwa alivyoshindwa kuwa kiongozi, nikamwambia baada ya siku 4 naona rais akikuteua. Kwa hiyo aliondoka na hilo tumaini. Nashukuru Mungu sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa kwa hiyo sometimes tukikaa wote anaambiaga hivi, baba, ni kweli Mungu alikuonesha hiyo? Ambia ule muda ushapoteza hela zako ungejiua tu wewe. Kwa hiyo ilibidi nimwambie hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaambia waumini wetu kwa lengo la kujenga, sio kubomoa.
Sasa katika mwaka wa uchaguzi ukaanza na kusema.
Babu yangu alikuwa anavusha pantoni pale Kigamboni. Ilikuwa kazi yake kuvusha ile pantoni. Mzee Kitwana. Hamna mtu pale feri amjui. Aliniambia hakuna mtu ameshawahi kushindana na serikali akashinda. Kwa hiyo nakuhusia mjukuu wangu, fanya mambo yote usishindane na serikali. Aliniambia hivyo nikiwa nakuwa kabisa. Kwa hiyo isifike hatua tukashindana na serikali, kwa sababu hautoshinda, utaumia tu, kwa sababu hamna aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Huwezi kushinda serikali. Kwa hiyo kuna kauli tu za kuzungumza nzuri na la uzuri. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kupitia press hii kanisa lifunguliwe. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ili watu waendelee kuabudu, kusiwe na kauli za utata, huyu anasema hiki, yani kusiwe na hayo mavutano, kwa sababu hayana maana, hayana afya katika taifa. Sisi tunamheshimu Askofu Gwajima, ni askofu wetu, lakini pia tunaiheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kubwa zaidi.
Katika jana baada ya
Ila kikao cha wanaume sitaki kukifanya kwa mwaka mara 3 au mara 4, kwa sababu sitaki kizoeleke. Yaani sitaki kiwe cha mazoea. La kwanza. La pili, tuna watu wengi kutoka nje ya nchi. Wanakuja kutoka nje ya nchi. Sasa hawawezi kuja kila siku kwenye kikao, kila siku kikao. Sisi tunataka watu wafanye kazi. Lakini ukiambiwa kuna kikao cha wanaume, basi ujue bwana nikikosa hiyo ndio imetoka hiyo mpaka mwaka upinduke. Kwa hiyo tumekubaliana kikao cha wanaume tutakifanya kila baada ya mwaka mmoja. Wanaume wanakaribishwa. Hii ni kongamano la wanaume na wanawake, halina jinsia. Tunaenda Geita, hakuna jinsia kwamba hawa waje hawa wasije, watu wote wanakaribishwa. Kwa ndugu mwandishi wa habari, unataka kunipa cheo cha chinja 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 sasa. Hatutachinja Geita. Geita hatutachinja. Kuchinja ni program maalum. Yaani hatuchinji tu kwa sababu tunajiamulia kuchinja. No, ni program maalum. Kwa mwaka tunaweza kuchinja mara 3, mwezi wa 4, wa 6 na mwezi wa 8. Kwa hiyo kule tunakwenda kwa ajili ya kongamano tu. Tutawabariki watu wa Mungu. Ndugu mwandishi wa habari, usipotukanwa bado mtoto, usipodharauliwa bado hujakuwa, wasipokukejeli bado haujaelewa maisha. Haya ni mambo ambayo maandiko alishazungumza. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, 11, 12, 13. Anasema furahini pindi watu watakapowauzi na kuwanenea kila neno baya la uongo kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni. Kwa maana hivi ndivyo walivyowafanyia manabii waliokuwepo kabla yenu. Mimi siwezi kuwa na majibu ya kutosha ya kuwapa watu ambao hawako tayari kuelewa. Ni ngumu sana kumlazimisha mwanamke akupende kama yeye hayuko tayari kupenda. Na tunalazimisha kwa sababu hatujajua kanuni ya ndoa. Mwanamke anataka kutii na mwanaume ndio kumpenda. Tunachukua tairi ya bajaji unataka kuingiza kwenye skani, ndio kinachotokea. Mimi IPM msinizike na jeneza la milioni 10, ndanyanyuka niwapige makofi. Nizikeni kawaida. Unachukuaje milioni 10 unizikie mimi? Maskini wapo, wajane wapo, ombaomba wapo. Haya ni mambo ya magharibi yameletwa katika nini? Katika jamii zetu na katika imani. Usipokubalika na usipoeleweka na watu, utafika unapokwenda. Hakuna maono ambayo wewe Mungu atakupa afu watu wayaelewe wote. Kila mtu kuna watu wake Mungu amewaandaa. Nuhu aliambiwa ajenge safina, mji kasoro bahari Morogoro. Nani angeelewa? Si walimtukana, Wakaenda kunya mavi kwenye safina. Kwa hiyo mimi maono nilionayo, watu hawezi, sio wote wataelewa bro. Mwingine atakuita mpigaji, mwingine atakuita muongo, lakini wako watu wanakuja wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wa Geita, IPM nakuja, watafanikiwa. Lakini nikitaka kuanza kuwa na evidence hapa, mimi nimewaambia. Kuna mmoja anasema kuchinja haipo kwenye Biblia. Yesu hakuchinja. Soma Luka 22:7. Yesu na wanafunzi wake wanachinja. Mimi sitoi vitu kichwani, mimi natoa kwenye maandiko. Mimi ni mtu wa evidence. Ni vile sipendi midahalo. Na wameshaniomba sana midahalo. Mimi siwezi kufanya midahalo kwa sababu naamini dini sio ya kushindania. Dini ni ya kueleweshana. Ukielewa unafuata, uelewi unaacha. Hivyo. Kwa hiyo watu wa Geita wawe tayari tu. Mimi nina kitu naamini, nina kitu kikubwa sana ambacho nitawapatia, maisha yao yatabadilika. Mimi nilikuwa na kizungu, nilichokuwa na kihubiri ndicho ambacho kiliwavutia wao kufanyaje kuja. Na ukisema feedback kwa maana ya wengi wao wamefurahi, lakini wengine wametamani kikao kirudiwe tena. Ukiangalia hata kwenye comment kule Instagram unaweza ukaona watu wanatamani kikao kiwe kila mwezi, kitu ambacho na mimi niligoma. Kwa hiyo watu walifurahi, hakuna aliyejuta kuja kwenye kikao cha wanaume. Kwa ndugu mwandishi wa habari, nakushauri na wewe mwakani kwenye kikao cha wanaume jitahidi uweze kufika, na mimi utapata madini ya kutosha kabisa.
Kama ambavyo umesema kwamba.
Sasa shida hatusomi. Unajua shida ya sisi wa Kristo hatusomi Biblia. Ibrahimu alivaa kanzu, Isaka alivaa kanzu, Yakobo alivaa kanzu, Daudi amevaa kanzu, Yesu amevaa kanzu. Mimi IPM nikivaa kanzu Muislamu. Sasa ndio maana narudia pale pale, huwezi ukashindana na mtu ambaye kapanga kupinga. Yaani unajua kuna mtu kapanga, mimi nataka nimpinge, hata kama ni kweli mimi nampinga. Huwezi kushindana naye. Kwa kanzu hajazuiwa Mkristo kuvaa, ni sawa sawa na sanda. Sisi Wakristo hatutaki kuzikwa na jeneza. Mimi IPM msinizike na jeneza la milioni 10, ndanyanyuka niwapige makofi. Nizikeni kawaida. Na unachukuaje milioni 10 unizikie mimi? Maskini wapo, wajane wapo, ombaomba wapo. Haya ni mambo ya magharibi yameletwa katika nini? Katika jamii zetu na katika imani. Yesu alivikwa sanda kaka. Kasome maandiko vizuri. Petro akamkuta analia, akashika sanda hivi. Sasa hebu ipeleke hii kwenye jamii kwamba IPM anasema Wakristo wazikwe kwa sanda, uone hayo matusi. Na wanakutukana kwa sababu hawajafundishwa, hawasomi maandiko. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kanzu Ibrahimu alivaa, Isaka alivaa. Kwa hiyo sio dhambi nao ukivaa pia.
Naomba tuongezee hapo kwenye hiyo mambo ya.
Yeah. Dunia ya leo tunakubaliana tutuvaeje, tunakwenda tunapotaka. Wako wanaokwenda na nguo nyeusi kwenye furaha na wako wanaokwenda kwenye uchungu na nguo nyeupe. Kwa hiyo ni vice versa. Wako wanaokunywa bia msibani na wako wanaolia msibani. Wote wako msibani. Kwa hiyo misiba ya leo ni tofauti na ya zamani. Zamani msiba unakwenda sura imepauka, leo unavaa makeup. Kwa hiyo tuishi tu brother, tusicomplicate baba. Huwa sijisikii vibaya. Yaani sawa sawa mtu aniite wewe mwanamke, siwezi kujisikia vibaya. Sasa mimi najua mimi ni mwanaume na napeleka moto tu vizuri.